Kwamba yameondolewa kituoni mwezi Mei magari 4 na sasa yamebaki matatu. Kwamba yameondolewa kituoni hapo kwa mali ya kuokota, kama mali ya kuokota. Lakini pia wamesema yalitakiwa kukabidhiwa mamlaka ya udhibiti wa kupambana na madawa ya kulevya DCEA, lakini wakubwa walikuwa wakikwepa. Kwamba yalikuwa yakiondolewa kituoni nyakati za usiku. Haya ndiyo yaliyojiri kwenye gazeti hilo, tukituhumiwa jeshi la polisi. Lakini ili kufahamu iwapo yaliyosemwa yana ukweli au hapana, kulikuwa na mtiririko mzima wa tukio zima. Ningependa nizungumze kwa kifupi tu kwamba mambo mengine ni ya kiupelelezi, lakini kwa sababu ni upelelezi ambao tayari umekushafanyika, ni kwamba Bwana Lwitiko alikuwa ni mtuhumiwa anayedaiwa kujihusisha na madawa ya kulevya anayouza nchini na nje ya nchi. Lwitiko ambaye nilimtaja awali alikamatwa nyumbani kwake, na nyumbani kwake wakati anapekuliwa yalikutwa magari 8. Magari haya 8 yaliyokutwa yalihusishwa katika upelelezi kwa tuhuma zile alizokamatwa nazo kwamba yawezekana yanahusika na mambo ya madawa ya kulevya. Lakini alipohojiwa Tiko mwenyewe alieleza kuwa katika magari hayo ya kwake ni matatu tu, ambayo ni T313 BXG Chrysler na T765 DAR Mercedes Benz na CA 146-605 Dodge. Haya ni magari yanayodaiwa kwamba kwa mujibu wa maelezo ya Tiko, haya ndio anayoyamiliki yeye. Na magari mengine yaliyokuwa yamebaki yalifanyiwa upelelezi na uchunguzi, na ikaonekana kwamba magari hayo yanawamiliki wenyewe, yana wenyewe. Lakini katika umiliki huo wa wenyewe, kila mmoja alitoa sababu zake za kwamba gari hilo lilikwenda kwake kwa Bwana Tiko kwa ajili ya kutafutiwa mteja, lakini pia kila mmoja kwa sababu anazozizungumza yeye mwenyewe. Magari hayo yalikamatwa na kuletwa kituo cha polisi na upelelezi ulianza. Katika upelelezi kuanza, ilionekana kwamba tarehe 10/3/2016 Tiko na Sadam walifikishwa mahakamani kwa mashtaka tofauti. Wakati Tiko alishtakiwa kwa kupatikana na mali za T313 BXG matatu yanayodai yale ndio magari yanayo. Lakini pia kwa gari kwa huyu Sadam alishtakiwa na kwa gari namba T999 CRU Mini Cooper na kesi ni criminal case 84 ya mwaka 2016. Tarehe 6/4/2017 DPP alifuta kesi ya Tiko na kwamba hakukuwa na ushahidi dhidi ya kesi hiyo dhidi yake na alimwachia huru. Lakini pamoja na kuachiwa huru, sisi tuliendelea kushikilia magari hayo. Tiko akiwa Marekani, Sadam akaendelea na kesi iliyofunguliwa kwa ajili yake pekee, criminal case namba 459 ya 2016. Tarehe 25 Januari 2018 mtuhumiwa huyo aliachiliwa huru na mahakama kwa kukosekana kwa ushahidi na hivyo kukabidhiwa gari yake kwa amri ya mahakama. Hiyo ni Mini Cooper ambayo mtu huyu alikabidhiwa mali hiyo. Kutokana na hali hiyo, inazidi sasa kukanusha yale yaliyozungumzwa na mwandishi kwenye gazeti la Jamhuri kwamba magari haya yamekwenda kwa vigogo, kitu ambacho sio kweli. Jambo baya zaidi sasa ni pale inapoonekana kwamba kuna magari yaliyotajwa na mwandishi huyu kwenye gazeti hili la Jamhuri ukurasa wa pili, akinena kwamba gari T917 DBR Lexus, T635 BTJ Renault na T499 ADW RAV4, kwamba magari haya na yenyewe yameondolewa kinyemela kwa yale aliyoyasema ni kwa ajili ya kuwataka vigogo wayamiliki au kutoroshwa au kuto kusimamiwa, kuona kwamba vielelezo vinatolewa kinyemela. Hili nalikanusha vikali, ni uongo uliopindukia. Yeye anasema mchana kweupe, huu uongo wake ni wa mchana kweupe, kwa sababu magari haya anayoyataja, yale ya Lwitiko matatu yamebaki pale, yale ambayo yalikutwa kwake ambayo hana halali nayo kuyamiliki na yana wenyewe na imethibitika kwamba ni mali za wenyewe, hakukuwa na sababu ya polisi kuendelea kuyashikilia mbali na kuyakabidhi kwa wenyewe. Na yale ambayo tulimpeleka mhusika mahakamani, nayo kwa amri ya mahakama wenyewe walikabidhiwa. Lakini haya matatu anayotaja kwenye gazeti hili la Jamhuri, magari haya yapo kwenye kituo cha polisi, yametunzwa na si kwamba yanahusika na madawa hayo, la hasha, hayahusiki kabisa na magari haya na kesi hiyo ya madawa ya kulevya. Magari yanayohusika na madawa ya kulevya ya Bwana Tikotiko au Lwitiko yapo kituoni, yanaendelea kuhodhiwa, kutunzwa, kwa sababu ni sehemu yetu ya vielelezo, mbali na kwamba kuna maelekezo DPP ameona hakuna ushahidi, lakini bado sisi tunaendelea kuyashikilia kusubiri maelekezo mengine ya baadaye. Haya yaliyoyataja matatu niliyoyataja yaliyozungumzwa kwenye gazeti haya, mwandishi kwa kweli hakuwa na uadilifu na maadili ya kiutendaji, kwa sababu amezungumza taarifa ambazo sio za kweli, ni za kulichafua jeshi la polisi, kupaka matope jeshi la polisi kwa lengo sijajua nini na madhumuni yake, nia na madhumuni yake, kama ni kutaka kuvunja nguvu za utendaji wa jeshi la polisi, basi ajue kwamba sisi hatuvunjiki moyo, tutaendelea kupambana na uhalifu. Sana sana yeye akae akijijua kwamba amevunja sheria ya nchi na kwamba atachukuliwa hatua za kisheria bila kumuonea muhali. Magari hayo yapo kituoni, yametunzwa, yanasubiri upelelezi ukamilike, tujue hatima yake ni nini. Ndugu zangu, haya ndio nimeona niwaite niwaambie, kwa sababu yanakera, yanaudhi, na wale wote wenye tabia za namna hii, kama wameona kwamba kazi ya uandishi haiwezi, basi watafute kazi nyingine wafanye, hii waachane nayo. Na kama basi wapo kimaadili, basi kabla hujakurupuka kufanya jambo, ni bora ukawa na hakika ya lile unalolizungumza, na sio kupata taarifa za juu juu za uongo uongo za ovyo ovyo ukaanza kuzirusha na kupotosha jamii, na mwisho jeshi la polisi likaonekana linakosa, wananchi wanakosa imani na jeshi lao kutokana na taarifa ambazo waandishi hawatoi zenye usahihi. Haya nimeona ndugu zangu niwaambie ili jamii iwafikie, ziwafikie, na mwandishi huyu ajue kwamba alichokifanya sicho na kwamba hatua za kisheria dhidi yake bila kusita zitachukuliwa. Hela au zimerudishwa kwa ujanja ujanja. Gari kama hii unairudishaje kwa mazingira haya isionekane kwamba imerudishwa leo? Hii gari ilikuwepo tangu imehifadhiwa na iliokotwa barabarani ikawekwa hapa kama mali ya kuokotwa na imefanyiwa uchunguzi na uchunguzi bado unaendelea. Wenye mali wengine wanaonekana kufuatilia, wengine wanaambiwa njoni basi kituoni mtoe maelezo na uthibitisho wa kumiliki mali hizo ili mkabidhiwe, hawatokezi. Mali kama hii ingeenda wapi? Ni jukumu letu pia kuhifadhi vitu kama hivi kama vielelezo kwenye vituo vya polisi. Ni wajibu wetu. Sasa anapotokeza mtu anasema mali hii imeshaibiwa na kituoni haipo magari haya kama alivyoainisha kwenye gazeti, huu ni uongo ambao haupendezi. Ni uongo unaotia hasira na sio vizuri kwa uandishi kama hivi. Halafu unatoa maneno hayana ukweli kutaka kuchafua na kutaka kuharibia wenzio utendaji ambao wanaofanya kwa uadilifu na uaminifu. Walio kwa tabia hii, natoa wito ndugu zangu waandishi. Waandishi wafanye kwa maadili, waandishi wafanye kazi zao kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa taratibu na si kwa namna nyingine yote ile. Na wasifanye kwa kushinikizwa kutaka kuchafua na kuharibia watu, isipokuwa wafanye kama vile ambavyo taaluma yao kwa mujibu wa sheria ya uandishi, magazeti, media zinavyozungumza sheria. Na kama mtu atakuwa anafanya kinyume na hivyo, huku akijua kabisa anachokifanya ni kinyume na sheria, asishangae kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo nimewaleta kwenye yadi yangu, ingawa sio utaratibu mzuri sana, Nimeona niwalete niwathibitishie yale yaliyozungumzwa, ndugu zangu, sio ya kweli, ni kutaka jeshi la polisi. Magari mmeyaona, tena hayahusiani na madawa ya kulevya, ni magari yaliyookotwa barabarani, yametelekezwa. Ni jukumu la polisi. Mali kama ile ukijulishwa imetelekezwa barabarani, ni jukumu la polisi kuchukua na kwenda kuhifadhi kituo cha polisi. Haya nimeona niwaambie hivyo, nimeona niwalete niwaoneshe ili muone na ninyi ukweli wa jambo hili na jamii ione kwamba jeshi la polisi kweli watu wanapangaga kulipaka matope, kitu ambacho hatuko hivyo na si vizuri kufanya hivyo.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.